Okay, mambo vipi wanangu wa nguvu? Nyau Classic on air. Niko na stories za Nyau. Kama hivi ndo tunazokuaga tunazichukua every day. Eh bwana, kuelekea zile siku 40 za mtoto wa Gambo Zegamba almaarufu kama James au tunaweza tukamuita katika ile movie yake ambayo aliigiza inaitwa Bado Natafuta. Aliigiza kama James au tuseme mtu fulani hivi anayeongea ongea kimtwara mtwara. Jana au niseme tarehe 25 ndio siku ambayo ilifikia yeye pamoja na mke wake, ambapo waliweza kufanya sherehe ya kumtoa mwanao siku ya 40. Lakini pale tuliona kwamba kuna wasanii mbalimbali ambao pia walijitokeza katika ile tafrija au niseme katika ile maulid, ambapo kuna wengi sana walikuwepo kama kina Original Maufundi, kina Ali Kiba, kina Idris Sultan, kina Dula Makabila na kadhalika. Watu kibao sana ambao walijitokeza, na design shughuli ile ilienda live kupitia baadhi ya mitandao mbalimbali na platform mbalimbali za mitandao ya online TV. Sasa kinyamwezi sana hapa nitamzungumzia Ali Kiba. Ali Kiba ni mtu fulani hivi ambaye hajikwezi na anafanya vitu fulani hivi kwa mantiki kubwa sana katika taifa, lakini huwa hajionyeshi kwamba namna gani alivyo, ana fake life na nini na vitu kama hivyo. Ameweza kutoa hela nyingi sana kwa dola za mia mia ambazo hazijulikani ni shilingi ngapi. Design sio kama wale ambao wanatoa magari si na nini alafu wanajinadi kujitangaza. This is platform katika kuweza kujinadi ili kujulikana zaidi, lakini zinaweza zikawa pia ni kiki. Sasa tupia comment yako alafu niambie, je, Ali Kiba kutoa hiyo hela ameitoa shilingi ngapi? Hiyo ni $100, lakini ziko nyingi sana. Kwa upande wangu mimi naweza nikaona kama pale haraka haraka kama milioni 10 hivi. Lakini inavyosemekana kwamba ni milioni 2, lakini kinyamwezi sana ametisha kinoma noma mshikaji. Kama vipi tu tukamcheki alafu pia tumsikilize alivyokuwa ametupia comment yake. Na wewe pia tupia comment yako kupitia stories za Nyau hapa pa Nyau Classic TV na Nyau Classic Instagram, TikTok na Facebook. Huwa hiyo.
Kwa hivyo panapokuwa na chochote kile, basi Mwenyezi Mungu ukimtanguliza mbele anafanya wepesi au anakunusuru na kile chochote. Mimi nakutakieni kheri, asanteni sana, sina zaidi, ila na zawadi kidogo hapa cha kutoa.
Dinyo, msindikize baba.
Sikiliza storyzanyau.